Crazy Rocket now available on PMBet.
Dhidi ya Mashujaa, eh? Na kama tunavyofahamu pale ambapo timu za kutoka Dar es Salaam Simba na Yanga zinacheza, zikiwa zinacheza na timu zingine, basi ahadi huwa zinamiminika kutoka kwenye vilabu pinzani ambavyo vinakuwa vinacheza na timu hizo mbili. Na kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, tayari wamewekewa kitita mezani. Mashujaa wameambiwa ya kwamba shindeni mechi 100 hii hapa mko nayo, tokeni na sare basi 50 mko nayo hii hapa. 100 kwa 50. Wachezaji wa Mashujaa wamewekewa kwa ajili ya kumuua mnyama.
Pazito.
Pazito kweli.
Na mimi ningehoga natamani kuona kwamba hizi timu za madaraja ya chini, si ndio? Hizi bonus zisiishie tu wanapokuwa wanakutana na timu kubwa ama wanapokuwa wanacheza mechi kubwa zaidi. Nadhani zingeenda mbali zaidi hata kwenye mechi za kawaida, kwa sababu mwisho wa siku
Bonus haifanyi kazi hivyo Juma.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona kwa mfano kama Azam.
Yaani wewe uchambue Sports Gear upewe bonus.
Bonus haifanyi kazi hivyo, haiwezekani.
Ngoja sasa. Kwa mfano umeona Azam, sijajua taratibu za timu zingine. Azam walikuwa wakicheza mechi na timu za madaraja ya kati, bonus yao ya ushindi walikuwa wanapewa milioni 10.
Sasa hiyo ni Azam. Yaani kabla ya yote unatakiwa ufahamu hiyo ni kazi yako ambao unalipwa mshahara.
Azam special case.
Kwa hiyo until you do something extra, hapo ndio ambapo bonus inakuja.
Bonus huwa zipo mpaka sasa hivi kwenye mikataba.
Bonus maana yake nini Juma? Juma, bonus maana yake nini?
Ni kile ambacho unachopewa nje ya mshahara. Yaani unapofanya vizuri.
Yaani maana yake umeenda extra mile.
Yes. Lakini sasa kwa sasa hivi hata unajua bonus nyingi sasa hivi zipo mpaka kwenye upande wa mishahara.
Ndio maana usipopewa huwezi kudai.
Yaani Mashujaa acheze na
Sasa hivi wachezaji wanavyosaini,
Usioji.
Prison, ngoja.
ngoja, wachezaji wanavyosaini sasa hivi bonus zipo mpaka kwenye upande wa mishahara.
Sasa si ndo kwenye kitu extra ndo watasema okay, bonus yako labda ukicheza mechi 5 ukifunga magoli 5 consecutively tunakupa bonus, maana yake tayari umeenda extra. Yaani uwezo ukasema Tanzania Prison acheze na Mashujaa, timu ambazo zinashabiana eti umpe bonus.
Ashinde tu upe bonus.
Sasa unajua
Bonus ni kwa sababu ya kung'arisha kile ambacho wewe umekifanya, maana yake umeenda extra ambacho ni nje, inawezekana hata uwezo wako.
kuna mechi moja ambayo ishie kupigwa kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, kama nakumbuka vizuri. Kama sio Yanga basi walikuwa ni Simba. Walikuwa wanacheza na Geita Gold na walikuwa wamewekewa hela nzuri tu, wakishinda milioni 50, sare milioni 20, si ndio? Wale Geita Gold walipambana sana, ikapatikana sare. Walivyokuja kurudi kambini wakaambiwa hela hakuna. Umeelewa? Ilianza kutengeneza mzozo mkubwa sana, kwa maana ya kwamba viongozi walikuwa wanataka tu kuwaboost ili mechi washinde ama watoke sare, kuhakikisha kwamba wanaipambania timu isishuke wapi, isishuke daraja. Lakini nadhani itakuwa ni mechi nzuri kwa upande wa kesho, na ni mechi ambayo nadhani ni kipimo sahihi pia kwa upande wa Simba, kwa sababu sasa hivi Simba anachokifanya, anafanya vitu viwili, kupata testa ya mechi na lakini pia ni kupata alama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kumaliza lile gap, kwa sababu sasa hivi Simba ndo anaanza kucheza viporo vya mechi zake ambazo zilizopo, na tunajua mechi za Mashujaa mara nyingi huwa zimekuwa ngumu sana dhidi ya Simba, lakini zimekuwa nyepesi ambapo Simba anapokuwa kwenye mazingira ya nyumbani, kwa sababu Mashujaa na Simba hawajaanza kufungana ama hawajaanza kutoka sare kwenye misimu ya hivi karibuni.
Nyumbani.
Mashujaa yashawahi kumtoa Simba msimu mara ya kwanza wakiwa wanacheza ligi za madaraja ya chini kwenye michuano ya kombe la FA. Lakini hata ukiangalia msimu uliopita timu ambayo iliyoitoa Simba kwenye hatua za robo finali kwenda kwenye upande wa hatua ya nusu finali kwenye michuano ya kombe la FA, basi walikuwa ni Mashujaa kama mnakumbuka, kwa mikwaju ya penalty. Ilikuwa ni mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni mechi ambazo naamini mara nyingi huwa zimekuwa zina huo ugumu wake. Mashujaa wana wachezaji wengi sana wazuri. Wana wachezaji wengi ambao wenye experience washacheza kwenye hizi mechi za Simba na Yanga, ambapo naamini lilikuwa tu ni swala tu la wao kuhakikisha kwamba wanamaliza tofauti zao. Na kilichoangusha nadhani hizo tofauti. Wamekuja wamemuondoa mwalimu Mohamed Bares katikati mwishoni hapo mwa msimu baada ya timu kutokuwa na performance nzuri, lakini mwalimu pia mwenyewe alishai kuongea akasema kwamba kwa situation ninayoipitia hapa itakuwa ni ngumu sana kupambana kuhakikisha Mashujaa wanasalia kwenye upande wa ligi. Kwa hiyo nadhani kama wanamkoa wa Kigoma, basi sehemu yao ya kuanza kutengeneza mabadiliko basi ni kwenye mechi ya kesho. Na hii hamasa haitakiwi tu kuishia tu kwenye upande wa mechi ya Simba. Hata hizi mechi zao ambazo zimesalia Wanatakiwa kuweza kufanya bora zaidi kuhakikisha kwamba hawaingii kwenye hiyo situation kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Kwenye ligi lakini Mashujaa hajawahi kufua dafu mbele ya Simba, eh?
Yes.
Simba watapata ushindi mwembamba, labda wa goli moja au goli mbili, lakini Simba wamekuwa wakishinda. Hapa Ray unaona nini?
Yeah.
Lakini msimu uliopita ndo waliomuondoa kwenye FA pia.
Kwenye FA ya. Kwenye FA Mashujaa ni mbabe.
Mechi ya kwanza alipata ushindi mwembamba Simba kwa mkwaju wa penalty, alafu mechi iliyofuata ndo akaja akaondolewa kwa changamoto za hatua za mikwaju ya penalty.
Well, a tough game, it will be a tough game kama ambavyo umeweza kuzungumza kwenye ligi. Simba anaonekana at least anafanya vizuri, lakini inapokuja kwenye knockout games Mashujaa anaonekana yuko vizuri zaidi, na nimemsikia Muntari, golikipa wa klabu ya Mashujaa, anazungumza kwamba tumeitizama Simba kwenye mechi mbili ambazo amecheza dhidi ya Stellenbosch na anajua madhaifu yao na wako tayari kwenda kuyatumia hayo madhaifu. Sasa nataka nione kweli wanaenda kuyatumia, lakini kama kuna kitu umenotice Justa, watu wanazo hela, yani wanazo hela, na kwa nini hizo hela zisifanywe zikawa investment kwenye hivi vilabu? Kama mtu anaweza akatoa milioni 100 per one game, unajua hiyo milioni 100 ukiichukua ukiinvest kwenye club per season inasaidia tena hivi vilabu vya madaraja ya kati, inawezekana vikawa vimetoa hata robo ya matumizi ya team per season. Kwa hiyo nafikiri
Hiyo ni hela ya kambi ya chakula hicho cha msingi.
milioni 100 inawezekana. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hawa watu ambao wanakuwa wanajitokeza na kutoa hizi pesa sijui milioni 100, milioni 50, wa invest direct kwenye club, kwa sababu ukiinvest ile direct ina maana unawapa nafasi ya kufanya vizuri zaidi, kwa sababu you all know pale mchezaji ambapo anakuwa kwenye, it's not about ukata, yani
Kwani Mashujaa wanaokata?
Timu ya jeshi.
ni timu ya jeshi ndio, lakini timu ya jeshi pia mbona inawadhamini kama ni timu ya jeshi? Yani ndio maana nakwambia udhamini regardless wewe ni nani, unahitaji wadhamini ambao watakufanya wewe endelee kuishi maisha bora zaidi, kwa sababu pale pale tu walipo, pamoja na kwamba ni timu ya jeshi, lakini wanahitaji infrastructures, wanahitaji nini?
Lazima. Mkenge ana hoja, anauliza kwa nini bonus haikuja kwenye mechi ya Yanga.
Anasema Asayo aulizwe waliotoa bonus.
Na ukiangalia kwamba hii ndo timu ya kwanza kuahidiwa milioni 100. Ukiachana na msimu uliopita Dodoma kupewa milioni 200 kuifunga Simba.
Yaani Mkenge anataka nani ajibu hilo swali?
Na huo mzigo umetoka wapi?
Ndo namuuliza Mkenge anataka nani ajibu hilo swali?
Kalielekezea kwako.
Mimi sijui aliotoa bonus. Kwa hiyo siwezi, na mimi siwezi nikampangia mtu wa bonus kwamba aweke kwenye mechi gani, lakini kitu ambacho mimi naweza nikakizungumza ni kwamba hizi hela mimi nilitamani zitumike kwenye kuinvest kwenye club zaidi, kwa sababu wakiwa wana invest kwenye club maana yake timu inakuwa hata inaweza kapata quality players ambao wanaweza kashindana na hivi vilabu na isiwachukue wao mechi moja tu kuinvest. Let's say wameinvest like Singida. Singida kucheza na Simba sasa hivi sio bonus tena, yani huwezi ukawekea bonus kwa sababu wanajua wameinvest kiasi kwamba wana quality players ambao wanaweza kaenda toe to toe. Lakini hawa na quality players wanaenda sehemu ambao wanaona kuna investment ya kutosha kwenye infrastructures, kwenye sehemu wanazo train, kwenye kila kitu, kwenye miundombinu tu ya kusafiri, watu wanakuwa na uhakika. Kwa hiyo hizi pesa sitamani kuziona zikiendelea kutumika kwenye mechi moja, sijui Simba na Yanga, sijui Simba na Azam. Nataka nizione zikiingia kwenye hivi vilabu kwa sababu imeprove.
Lakini unajua milioni 100 kwenye mpira ni ndogo sana.
Kwenye klabu kama JKT, kama Mashujaa.
Kwa Mashujaa ni pesa nyingi Justa.
Yaani
Kwa Mashujaa.
itakava nini? Mfano.
Kwani Justa mtu anayeshuka daraja anapewa shilingi ngapi?
Yaani hapo unazungumzia iwe ikiwa ni kitu endelevu au milioni 100 hii ambayo imetoka kwenye game moja ndio hiyo hiyo iingie kwenye
Sio kwamba
Justa
investment.
itatoka kwa mechi moja.
hapa Mashujaa wana mdhamini wao. Ile wana wadhamini wawili sijui watatu kwenye jezi yao, afu waongezee tena milioni 100 kama investor mwingine.
Lakini hata bonus kuwekewa hiyo ni moja ya investment ambazo unazifanya.
Ile ni investment ambayo inaenda direct kwa wachezaji.
Ubaya wake uko wapi? Kama kuna vitu vingine vinaendelea kurun kama kawaida.
Sisemi ina hujaelewa point yangu. Sijasema ni mbaya, lakini club as a club, are you going forward? Yaani ile milioni 100 ikiingia tap leo Muntari kapewa milioni 10, nani Ngushi kapewa milioni 10 na wengine wote wamegawiwa. Club as a club, kuna mwendelezo wa kile kitu, kwa sababu bonus itaishia tu kuendelea kwa pale bonus. Lakini let's say hiyo milioni 100 ukaichukua club ukajenga kambi nzuri kwa ajili ya
Aya, yani hicho unachokizungumza Ray. Okay, kwa maana hiyo bonus wasipewe sasa.
Kwa sababu kwenye ligi
Ndo nasema, ndo nakuuliza, si ndo pesa hii ambayo unasema ilitolewa bonus
pointi ya
Yaani
ingeenda kwenye investment, kwa maana
lei kama nilivyoielewa.
point yangu, yani hizi pesa inaweza bonus unaweza ukapewa.
hiyo bonus isiwepo?